Nataka no.
Simba ndio inajengwa.
Nataka hizi clip zenu na nyie mjikatie leo.
Eh.
Kwa hiyo kama Yanga imeshuka ubora, Simba ni mbovu kwa kauli ya huyu bwana.
Namaanisha Simba ndio inajengwa sasa hivi, na ndio maana unaona hata mabadiliko ya ubora ambao hata wewe umeuzungumza ya umeonekana baada ya dirisha dogo. Kwa hiyo bado ipo kwenye
Ali, unajua
Na Ali,
ujenzi
hapa ambacho hujakipata, watu wengi wanashindanisha Yanga against Yanga.
na Ali hapa hapa.
Yanga ya
Safi,
kabisa,
msimu huu.
Yes, na msimu uliopita.
safi sana, safi sana.
Na hapo hapo Ali,
Kwa hiyo ngoja kupete.
kwa sababu pia Yanga alisha set standard yake.
wakati unajibu hoja yako pazuri sana.
Mwache ajibu kwanza ili.
Wakati unajibu hoja yako, utuambie pia kama Yanga haina, yani mnaheshimu kupanda kwa ubora kwa watu wengine, kwa nini mnafukuza makocha?
Swali zuri sana. Aline amesema basi tutoe hizi timu nyingine, tushakubaliana ni mbovu, si ndio?
Hatujakubaliana. Tukubaliana kwamba
Mnakataa. Hii ndio shida yenu ambayo mko nayo.
tunashindanisha Yanga against Yanga.
No, ili wewe useme ngoja basi kwanza, ngoja
Tunaweza tukasema
Hazijafikia kiwango.
kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
hazijafikia ubora wa Yanga. Haya, tuweke hivyo.
Hapana, hapana. Ili tukubaliane kwamba tunahama mjadala wa Yanga na timu nyingine, tuangalie Yanga na Yanga yenyewe. Lazima tukubaliane hapa kwamba timu nyingine zote ni mbovu kwenye ligi. Yaani nyie mmesema kwamba timu ni mbovu
Timu nyingine zote hazifikii ubora wa Yanga.
kwa Yanga. Kwa hiyo hiyo mmekubaliana, sio kwamba ni mbovu.
Sio kwamba ni mbovu, ila hazijafikia ubora wa Yanga.
Yanga iliyoshuka ubora bado haijafikiwa ubora na hizo timu nyingine, ndio mnamaanisha
Lakini Yanga Afrika.
Standard ya Yanga tuna match na levels alizoseti Yanga dhidi ya Yanga, sijui unaelewa.
ya mwenyewe. Ndio nataka hapo naingia.
Kwa nini nakuuliza Ali Kamwe?
No, Irene, subiri kwanza.
Kwa nini timu nyingine zikitoa sare na nyinyi zinafurahi?
Hapo naingia kwenye huo mjadala. Kata tuufunge huu wa kwanza kwamba sasa hivi tuanze kudiscuss ubora wa Yanga dhidi ya Yanga yenyewe,
Yes.
Kabisa.
kwa sababu tumekubaliana.
Na ndio hata sababu ambayo tulitoa mwanzoni kama sababu ya
Shekhe,
Wewe kubaliana na
kuverify.
twende taratibu kwanza shekhe.
sisi kwamba
Nataka kuna maneno nyie huwa hamyatamki.
Oh,
Nataka leo myatamke ili twende sawa.
unakuja kutuapiza
Nataka tuyatamke kwamba ili tuhame kwamba Yanga na Yanga yenyewe tukubaliane timu nyingine ni mbovu.
Atushike kiapo hapa.
Sawa, wamesikia wasikilizaji.
hazijamachi ubora wa Yanga.
Twende kwenye Yanga na Yanga yenyewe. Sijui kama kwa nini naendelea kuinsist kwamba timu nyingine zimepanda ubora. Nataka turudi, sijui kama takwimu mnazo hapa. Misimu minne iliyopita ambayo Yanga anachukua ubingwa baada ya michezo 21 ya ligi.
Okay. Sawa.
Baada ya michezo 21 ya ligi. Difference ya point kati ya mtu wa kwanza na wa pili ilikuwaje? Kwa sababu kuna factor nyingine unajua ukizitoa kuna no.
Ilikuwa kubwa sana ile Yanga anachukua unbeaten
Mwaka jana baada ya mechi 21 difference ilikuwa alama hii ambayo nyinyi mnasema kwamba mwaka jana Yanga ndio ilikuwa highest performer.
moja
Mwaka jana baada ya michezo 21 difference ya point ilikuwa point kati ya Yanga na Simba Sports.
moja.
Mwaka juzi difference ilikuwa point hizi 4. Msimu wa 22 23 difference ilikuwa point hizo baada ya michezo 21. Leo tunazungumza baada ya michezo 21 Yanga ina difference ya point 5. Hoja mnaosema kwamba Yanga na Yanga yenyewe, si ndio? Yanga hii kwenye namba zinaonekana imedominate kwa difference kubwa ya point kati ya baada ya michezo 21 kuliko Yanga mnaosema ilikuwa bora.
Ali, turudi hapo nyuma, nitakurudisha kwenye mpira kabisa
Kabla hatujarudi hili kwanza tumeelewana?
Mimi nitakuja polepole.
Hili
Nina swali.
Japo hiyo pia inaweza isitumike 100% kama kipimo hali.
no.
Unajua
Nataka yani nataka mnaofanya hii mijadala tuwe na factors za kusupport hii mijadala nyuma yake.
Mimi nina swali tofauti.
Yaani unaposema kwamba msimu huu Yanga mbovu, wakati mimi nakwambia msimu huu Yanga inapambana dhidi ya wapinzani ambao wameimarika.
hapo hapo.
Wewe unatakiwa uniambie kwamba kwa sababu hii, kwa sababu hii, kwa sababu hii. Hizo sababu zako ziwe clear, kwa sababu ukiniambia mimi mwaka jana tulikuwa bora baada ya michezo 21, mimi nilikuwa na tofauti alama moja na mshindi wa nafasi ya pili last season baada ya game 21.
Upo sahihi, upo sahihi.
Mwaka huu nina tofauti ya pointi 5 na mtu wa pili. Kwa hiyo maneno haya yani nataka yawe yamefungana kwamba okay, basi kama Yanga ameshuka ubora, hawa wapinzani wa Yanga nao, lakini mnavyowazungumza wapinzani wa Yanga ni tofauti na mnavyoizungumza Yanga yenyewe.
wameshuka pia.
Ndio maana mkishabanwa kwenye mijadala mnasema Yanga na Yanga yenyewe tuache hawa wengine. Ndio sawa, nimekuja kwenye Yanga na Yanga yenyewe, Yanga na Yanga yenyewe. Yanga season hii baada ya michezo 21 tuna difference kubwa ya point kwenye ligi kuliko misimu minne ambayo si tumetawala.
Yeah.
No disrespect kwa opponents, no disrespect at all. Na hata hiyo kauli ulioisema nitakwambia hakuna aliye disrespect Simba ama timu nyingine.
Tunachojaribu ku highlight, wewe mwenyewe tu Ali, ukitumia hiyo reference ya misimu iliyopita, ni msimu uliopita Yanga ndio imefundishwa na makocha wengi, lakini misimu mingine ya nyuma yake ilikuwa na mwalimu mmoja. Maana yake mlikuwa mpo satisfied na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa hivi nyi wenyewe kwenye ripoti yenu ya Yanga mmesema kwamba kulikuwa na shida ya kiufundi, ndio maana mkaona kuna haja ya mwalimu kuongezewa benchi. Na kama hiyo haitoshi, juzi mmemtimua mwalimu baada ya mechi dhidi ya KMC. Kwa nini mmetimua walimu ikiwa mnaona kwamba ushindani tu umeongezeka alafu nyinyi hamna palipopungua?
Swali nzuri sana. Tushafunga mjadala sasa wa Yanga na Yanga, tumeingia mjadala wa
Tunaendelea.
Ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo Yanga.
makocha.
Ni mjadala mrefu.
Tumekuja mjadala wa makocha
Kwa
Makocha bado ni wa
sasa, sawa.
sababu Ali
Yanga peke yake.
Ndio tunakuja mjadala sawa makocha wa Yanga.
au makocha, hatuzungumzii Fadlu Davids, tunamzungumzia kocha wa Yanga.
Kwa nini Yanga? Sawa sawa sawa, yeye. Tunakuja mjadala sawa makocha wa Yanga. Ndio nilikuwa namtamani Chisano jana hapa ameandika, amesema Yanga walikuwa na kocha wa daraja la Nasreddine Nabi. Si ndio eh? Walikuwa na daraja na amemrate kwamba ni kocha wa daraja la juu sana. Baadaye akasema wakamchukua Miguel Gamondi ambaye alikaribia daraja la Nabi. Before kujump kwenye mjadala au before kuingia kwenye mjadala wa makocha wa hawa ambao tumewatimua, turudi kwenye ubora wa Nabi. Yanga ilimchukua Nabi kutoka wapi?
Akiwa amefukuzwa Sudan.
Yanga ilimchukua Nabi miezi miwili akiwa ametoka kufukuzwa El Merreikh, akiwa hana timu, katoka kufukuzwa. Mind you, katoka kufukuzwa na El Merreikh, huyu ambaye wewe unasema Chisano ameandika kwamba daraja la juu.
Kufukuzwa.
Japo kufukuzwa hata wakina Mourinho wanafukuzwa na ni makocha wakubwa.
Ndio mjadala wetu sasa. Kumbe sisi kuwafukuza hawa makocha haimaanishi ni makocha wabaya. Kama sisi tunamtoa Pedro, kwa nini mnasema ni kocha mbaya? Kufukuzwa kocha, kama unakubaliana kwamba ni kitu cha kawaida, hata kina Mourinho wanafukuzwa, maana yake Yanga kocha ambaye nyie mnasema ndiyo top daraja la makocha wetu, tulimchukua akiwa ametoka kuwa sacked, yani katoka kufukuzwa na El Merreikh, miezi miwili hana kazi, tukawa naye Yanga. Upete sikiliza bana, usichezee simu.
Nakusikiliza. Hapa naangalia
Nabi,
Umemchomesha?
maswali zaidi.
Ndugu mchambuzi.
yes sawa.
Nasikia.
Nabi huyo tumemchukua ametoka kufukuzwa El Merreikh, kaja Yanga. One of the successful season. Tumecheza finali Confederation, kila kitu. Nataka nyinyi wachambuzi mniambie maisha ya Nabi baada ya Yanga yamekuwaje?
Yamekuwa magumu ya kustruggle. Ila ameenda kuchukua ubingwa wa ligi ya Morocco.
Katoka Yanga, baba. Katoka Yanga ameenda AS FAR.
AS FAR.
AS FAR amewakuta wakiwa machampioni. Amewakuta wakiwa machampioni. Hiyo season Nabi ameenda AS FAR, AS FAR walifuzu Champions League?
Hapana, hakuqualify.
Hawakufuzu. Hawaqualify, si ndio? Season hiyo mwisho walimtoa kumtoa.
Anasema aliamua yeye kuondoka.
Aliamua yeye sawa. Aliamua yeye sawa. Tubakie na kwamba aliondoka hakuondoka.
Aliondoka.
Tuache nani aliamua.
Aliondoka.
Aliondoka. Kocha ambaye
Kama Sead Ramovic.
tutafika makocha wote. Nataka tuanze na Nabi ambaye ndio tunasema daraja.
Nabi, tunaenda polepole.
Maisha kabla ya Yanga na maisha baada ya Yanga. Hii phase ya Yanga tuinyamazie kwa tuimute. Maisha baada ya Yanga alikuwa ametoka kufukuzwa El Merreikh, Yanga wakamchukua. Maisha baada ya Yanga ameenda FAR Rabat, pakaa pana worst season pale. Katoka timu ambayo ilikuwa champion ya Morocco ikashindwa kufuzu hata kwenye Champions League. Wakamtoa au tuseme ndio kauli yake, akaamua kuondoka, akaondoka Morocco. Baada ya pale akaenda Kaizer Chiefs. Akaenda Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs, South Africa.
Msimu wake wa Kaizer Chiefs, timu ile haikufuzu hata top 8 ya Super League ya South Africa. Top 8, yani timu ilimaliza nafasi ya 9. Baada ya kutoka FAR Rabat alienda Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ambayo haikufuzu hata top 8, achana na masuala ya Champions League, sio top 8 ile ya MTN Super League haikufuzu. Kwa hiyo maana yake tunakubaliana daraja la Nabi liko Yanga. Tukubaliane hii kauli.
Unajua Ali, sometimes yes,
No, nataka taratibu.
Ali hilo tunaweza
na nakubaliana na kauli yako.
Ubora
tusikubaliane kulingana na ubora wa ligi alizokwenda. Hizo ligi alizokwenda zimetubit kwenye ubora.
sisi tunazungumza successful ya Nabi haitajwi ligi hapa, inatajwa fainali ya CAF Confederation ambako huko pia wako watu nyingine za ligi nyingine zipo. Yaani ukitajwa Nabi ubora wake Yanga, watu huwa wa mention ligi sana sana.
Ndo nasema Ali.
Wanasema kwamba Yanga ilifika fainali ya CAF Confederation.
Finali. Ndo tunasema hapo kwamba Nabi aliendana na Mazingira aliyoyakuta Young Africans.
Mazingira, okay. Kwa hiyo sio daraja la Nabi sasa.
Alikutana na timu ambayo ilimwezesha yeye na ukocha wake kufanya kazi nzuri akiwa Young Africans.
Safi sana. Irene unanifurahisha.
Lakini akaja Gamondi.
Twende kwa Gamondi. Naingia mmoja mmoja. Gamondi kaja Yanga kutokea wapi bwana mchambuzi?
Gamondi alikuwa hana kazi.
2 years hana kazi. Miaka miwili Gamondi hana kazi.
Na kabla ya hapo alikuwa sporting director.
Alikuwa sporting director. Maisha ya kocha hamna alikuwa anampa kazi. 2 years jamani, miaka miwili Gamondi hana kazi.
Lakini nyinyi mkaona
Twende taratibu Irene. Tukamchukua sisi Miguel Gamondi. Akaja Yanga. Tunaposema success ya Gamondi unazungumza robo finali
Ile ya kuondolewa na Mamelodi kwa papatu papatu.
ya Champions League. Si ndio? Unazungumza hapo. Baada ya hapo Upete, maisha ya Gamondi baada ya Yanga yalikuwaje?
Alienda kwa muda Singida.
Alienda Libya.
Libya.
Miezi miwili akaondoka. Ametumia kufukuzwa, eh? Sawa, akaondoka. Baada ya hapo akarudi Singida. Success ya Singida Gamondi ni kuchukua CECAFA.
Ambayo ndio kombe wanaotamba nalo mpaka sasa.
Kufuzu makundi ya kombe la shirikisho.
Na hata hela hawajapewa. Umeelewa bwana? The success stories.
Baada ya hapo katoka kaenda timu ya taifa na akatufikisha 16 bora.
Baada ya hapo ameenda ndio kocha wetu wa timu ya taifa. Yes. Kocha ambaye Yanga tulimwamini miaka miwili akiwa hana kazi. Tulimpa nafasi akawa na success hapo. Kwa hiyo makocha wote mnaowasema hao.
Na ndio hapo watu wanasema kwamba mlikuwa na wachezaji.
Ndio taratibu Irene. Ndio taratibu, nitafika pia kwa wachezaji. Hapa kwa makocha. Makocha wote ambao mnawasema era yao ya mafanikio bila kuwakosea heshima hao makocha ipo ndani ya Yanga. Maisha yao kabla, maisha yao baada ya Yanga ni maisha kama haya yanayopitia Pedro, maisha kama aliyopitia Miloud, ndio maisha hayo kabla na baada ya Yanga. Lakini ndani ya Yanga wamekuwa na success. Hamjawahi kuchambua exactly nini kilitokea Nabi akafanikiwa Yanga akafeli timu nyingine. Sijawahi kusikia huo mjadala. Hamjawahi kuchambua kwa nini Gamondi alifanikiwa Yanga amefeli timu nyingine.